Aliano Kindai Bulembe, kata ya Pugu.
Ndio.
Nimeuziwa eneo na mwenyekiti Kamugisha, yeye anasema eneo ni la TAZARA na hati hizi hapa ninazo.
Kamugisha yuko wapi mwenyekiti? Mwenyekiti Kamugisha? Unalielewa jambo la huyu brother?
Nalielewa mkuu.
Ehe, likoje?
Huyu alinunua eneo ambalo nilikuwa nimemuuzia, nilimuuzia bibi mmoja, lakini pia akanunua yeye kwa thamani ya shilingi milioni 2.
Ulimuuzia wewe?
Baadaye akashindwa kujenga, limekaribiana na reli, lakini tukawa tumeongea vizuri, nikamwambia nitalimaliza hilo jambo Jumamosi, ndivyo tulivyokubaliana na tukawa tumeongea.
Yaani sijakuelewa mwenyekiti.
Na
Naomba tupishane taratibu. Naomba tutulie tu. Pugu oye! Nisikilizeni kidogo. Huyu ulimuuzia, huyo bibi ulimuuzia lini?
Nimemuuzia mwaka jana,
Na huyu amenunua lini?
amenunua mwaka jana.
Na kwa kuwa amechelewa kuendeleza unamaanisha nini?
Ni kwamba yule bibi niliyemuuzia amemuuzia huyu. Maandikishano nimesimamia mimi, eneo ni la kwangu ambalo liko maeneo ya Kimani kwa Frida ninakoishi mimi.
Hebu panda pale, panda pale, panda pale, panda pale mara moja.
Huyu bwana alimuuzia bwana Ramadhani Kupe hiki kiwanja. Kwanza alimuuzia mtu anaitwa Mrisho.
Ndio. Ndio.
Huyu Mrisho bado kwa anasafisha akaambiwa ni eneo la TAZARA.
Ndio.
Akaenda kwa mwenyekiti wa CCM wilaya.
Ndio.
Wakaamua kamati ya CCM kata na foreman wa TAZARA na mwenyekiti mwenyewe waende kupima hilo eneo.
Ndio.
Walipoenda kulipima hilo eneo wakaambiwa ni eneo la TAZARA.
Walipoenda kupima.
Wakaambiwa ni eneo la TAZARA.
Ehe.
Ilikuwa si mwaka gani? Lakini tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka jana akamuuzia bwana Ramadhani Kupe. Huyu bwana Kupe baada ya siku Ramadhani Kupe hilo eneo.
Mwenyekiti anamuuzia Ramadhani Kupe.
Huyu Kupe baada ya siku mbili akaambiwa eneo la TAZARA, akamkuta mwenyekiti wa ofisi akamwambia mnitapeli, naomba hela yangu. Tarehe 22 mwezi huo huu nikakutana na huyu bwana akaniambia eneo naliuza, tukakubaliana na bei.
Akasema yeye ndo analiuza.
Yeye na sababu yule bwana alimpa apate hela yake. Tafuta mteja uliuze nipe hela yangu. Huyu bwana akakubali, akanifuata mimi. Akampa mtu akanionyesha ile eneo.
Kwa na wewe akakubambika.
Ndio, ile eneo nikaliona na hela nilitoa milioni 2 ya hati na 100,000 ya kuandika hii hati.
Shingapi? Sasa sikilizeni jamani. Pugu oye. Mimi siku hizi nimepunguza ushari. Nimepunguza nini? Mwenyekiti, kabla ya saa 2 asubuhi huo umeshamlipa milioni 2.
Na 100,000, na 100,000.
Kabla ya saa 2 kesho asubuhi mlipe hiyo milioni 2, alafu mambo mengine yataendelea.
Nimepokea mkuu.
Mkuu wa wilaya,
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu ni mara ya pili mwenyekiti.
huyu ni mara ya pili
Alikwenda kwa mwenyekiti wa chama, akaja kwetu, akakiri kwamba ataenda kufanyaje? Kulipa.
kulipa.
Sasa usipolipa, kamanda RPC tutatangulia naye huyu. Kama alivyoelekeza mkuu wa mkoa.
Sasa sikiliza kwanza, hebu mpe mic. Mpe mic. Pugu oye. Pugu oye. Nimesema hivi, mimi ni mfupi wa umbo. Ni mfupi wa nini? Ila nikiamua kuzitumia zote, wenye viti, mateso mnayowapa Watanzania, dhambi mnazozitenda kwa Watanzania, na chama kilichowapa ridhaa mkashinda, mnakitendea dhambi kubwa sana. Huyu bwana hapa, kijana wa watu ni mhangaikaji, anategemea mwenyekiti ndio umpe ramani nzuri kwamba eneo hili ni salama au sio salama. Mwenyekiti unakuwa tapeli. Tutafika wapi hapa? Tutafika wapi? Haya, TAKUKURU mko wapi? TAKUKURU kesho saa 2. Kwanza sikiliza, msaidizi wangu, niletee milioni 2 kwenye benki.
Na kulipa hela yangu mimi. Hiyo kesi nainunua mimi muda huu. Pugu oye! Jamani, sikilizeni, nimesema hivi. Ili tumalize kesi, wewe kaendelee na kazi zako. Mimi mkuu wa mkoa nakulipa milioni 2. Alafu wewe brother utajua kama utanipa mimi ama utanipa. Nataka niwaambieni ukweli, naweza nikasimamia kesi mwenyewe. Na wewe bwana ukasahau hata familia kabisa. Hii mambo ya mateso haya kwa watu, hebu yapunguzeni. Msitupandishe hasira ambazo tumejizuia kwa muda mrefu. Leta milioni 2, njoo uchukue milioni 2. TAKUKURU yule bwana endelea naye, na kesho hela alipe yote. Alafu chunguza na mengine yote ambayo yanahusika kwenye mambo ya ardhi. Milioni 2 hii nakulipa na OCD huyu akiibiwa hela hiyo, wewe naye wewe endelea na kazi zako. Nenda. Na wewe mwenyekiti kaendelee na kazi zako. Na wewe mwenyekiti kaendelee na kazi zako. Sawa sawa?
Mkuu.
Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Haya. Sasa huyu ni mmoja na mkuu wa wilaya anasema hiyo ni mara ya pili. Yaani naweza nikasimamia kesi zako ukauziwa kila kitu ulichonacho. Pugu oye! Tena kama nataka kupona huyo, kabla sijaondoka hapa, hawa ameshaileta milioni 2. Bwana OCD. Halo, kabla sijaondoka hapa, hiyo milioni 2 hawa ameshaileta hapa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yule mwenyekiti aliyepata amana yako ameileta ile hela.
Haya.
Sasa naomba nimpe msaidizi wako aihesabu alafu
Awe msaidizi mpe tu. Hata kama umemuibia malaika tu.
Asante.
Mwenyekiti, baada ya kumaliza ziara ufike ofisini kwangu. Nitakupa warning kwa mara ya mwisho. Najua wewe umri wako sio mzee. Sio kila pesa inaliwa. Kuna pesa zingine mziogope. Na hasa inayotoka kwenye kinywa cha maskini haina baraka. Bora muibie hata tajiri huko, lakini achana maskini. Tuendelee. Na naomba niwaambie, hii ndio namna nitakavyokuwa natatua migogoro yangu. Ukikubali kwamba ulikuwa shahidi muda huo, nenda kalipe pesa, sikupeleki jela.